Yalivyo. Ya, tumeombewa. Swali la kwanza, mi naitwa Ng'ang'a. Naitwa Ng'ang'a, hiyo ndio jina langu. Nashukuru Mungu pia kunipea huduma hii. Ilikuwa ni kwa mwalimu, lakini wacha tu nijibu kwa niaba yake, sio mimi nimesema, lakini tuko pamoja. Umesema wanaoshuhudia mbinguni ni Baba, Neno na Mwana. Neno ni nani? Soma hiyo Yohana 1:1. John chapter 1 verse 1. John 1:1. John 1 chapter 1.
Kitabu ni Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
1:1. Naam. Hapo mwanzo kulikuwako neno. So unasikia pale neno linaletwa ni John 1:1. In the beginning there was a word,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the word was with God. Neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye huyu neno alikuwa Mungu. Endelea mstari wa pili.
Huyo mwanzo
Huyo mwanzo, huyo neno
alikuwako kwa Mungu,
alikuwako kwa Mungu,
vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote. So speaking concerning the word, anasema all things were made by him, the word, ambaye ndio neno. Vitu vyote vilifanyika kwa yeye,
wala pasipo yeye
wala pasipo yeye neno
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
ya hakukufanyika chochote kilichofanyika. Na mwalimu ametuelekeza ya kwamba huyu Mungu aliumba kupitia Kristo. Hiyo tumesomewa hiyo Wahibrania 1 mstari wa 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba yetu kupitia manabii kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia mwana aliyemfanya kuwa mrithi wa vitu vyote, tena kupitia yeye aliviumba vitu vyote. So huyu neno ndiye ambayo maandiko anasema there are three that bear record in heaven. The Father ambaye ni Mungu Baba, Neno ambaye ni Kristo, na pia Roho ambao ni Roho wa Baba na Roho wa Kristo, ambao Baba akiwa mbinguni, Roho anashuhudia hapa duniani, yaani nguvu ya Mungu kupitia Roho inatia ushuhuda ya kwamba Mungu alituma Kristo hapa duniani. Na ujue kulingana na ushuhuda ule ni ushuhuda wa Yesu, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ushuhuda ambao Mungu ushuhuda ambao unatolewa na kuna kitu ambacho inakuja kwa mawazo lakini inapotea. Sitaki kusema three aspect ambazo wanatoa mbinguni. Kuna hawa ambao kuna hizi tatu ama kuna hawa watatu ambao wanasema wanatoa ushuhuda mbinguni, kama vile hapa duniani kuna hawa watatu wanaoshuhudia. Na kama mwalimu vile amesema, if the blood, the spirit and the water is one God, sio, you cannot come to a conclusion kusema ni Mungu mmoja. Then it's a lame conclusion to conclude that the Father, the Word, which is Christ, and the Spirit is speaking to one God. Hapana. So neno ni Yesu. Kilio tumejibu. Swali la pili, mnaamini kuna miujiza duniani inafaa kufanyika? Hiyo ni swali nzuri sana. Ya, tunaamini kuna miujiza mbinguni, hata miujiza inafanyika. Unajua kwanza kuna miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Yesu alilisha watu 5,000 na chakula, nafikiri ni mara mbili. Ya kwanza mikate mitano na samaki wawili, na pia samaki wa pia muujiza mwingine ambao aliwafanyia. Kuna one of the greatest miracle ambayo inafanyika daily in our eyes is the miracle of multiplication. Miracle of multiplication hiyo inafanyika daily.
Hiyo inafanyika wakati wote. Yaani unaenda unachukua a single grain, unaenda unachukua mahindi. Najua mimi ni mkulima, napenda kazi ya kulima. Unaenda unachukua a grain, chembe moja ya mahindi, unaenda unapanda. Unaenda unachukua chembe moja ya maharagwe ya ngano, unaenda unapanda, unangoja miezi 3. Ukipanda unapanda kilo 1 ama kilo 2 ya maharagwe, unavuna gunia moja. Unapanda kilo 1, one packet of maize, unavuna gunia 10. Je, huo sio muujiza? Na sasa watu wanatafuta miujiza ile ambayo wanaambiwa kujeni muone miujiza, and God is doing miracle daily. Unajua kulala kuamka, hiyo ni muujiza. Miujiza inafanyika kila siku, miujiza inafanyika. God is a God of miracles. But watu wanatafuta miujiza ambao sasa ni miujiza ya uponyaji. Hata saa hizi Mungu anafanyaga miujiza. Hata hiyo zaidi ile ambayo watu wanatafuta sana. We believe in miracles because we live by the miracles of God ambao Mungu anafanya daily in men's eyes, lakini watu hawatambui na hawaonagi miujiza ambao Mungu anawafanyia daily. Ile ambayo wanakimbizana nayo ni ile ambayo ati mtu amekuja hapa na kwa sababu yeye anasema ni mtu wa Mungu, ndio yeye mwalimu anasema ati kiwete atatembea, ni kiwete, ati atafanyiwa muujiza atembea akiwa kiwete. Na hiyo sio muujiza. Muujiza wa kiwete ni yule ambaye alikuwa kiwete, na tulisomewa kitabu cha Matendo ya Mitume, ni kiwete awe ana kiwete apone, sio kiwete atembee. Ambaye alikuwa kiwete asikuwe kiwete tena, ama kipofu aone. Yes, unajua kuna wakati ambapo Mungu anafanya miujiza. When God's spirit is mighty in the world. Nafikiri na umenielewe vizuri hapo. When the spirit of God is wakati ambapo Roho wa Mungu, sema na Kiswahili, wakati Roho wa Mungu ako kwa wingi duniani, kuna wakati Mungu anafanya, kuna wakati Mungu anafanya kazi ya kipekee duniani kwa njia moja, wakati fulani, na basi miujiza inakuwa mingi ambayo it cannot be counterfeited. Counterfeit miracles. Hakuna mtu ambaye anaweza ku counterfeit miracles za Mungu. Saa hii pia Mungu anafanya miujiza. Unaweza sikia kwamba mtu alikuwa mgonjwa, akaenda akaombewa akapona. Unaweza sikia mtu alikuwa nimewahi sikia kwamba nimewahi sikia watu walikuwa wanasafiri kwa gari akapata accident, mmoja akaokolewa na hakuguzwa pahali, kwa njia ya muujiza akaona mkono akasika. Miujiza kama hiyo tunasikianga ikisemwa kuna miujiza iko inafanyika, lakini ujue saa hizi hatuishi katika wakati wa miujiza. Mungu anaweza kosa kufanya muujiza. Unaweza ita watumishi, unaweza ita mimi wakati mmoja wasichana wawili walikuja kwangu kitambo kidogo, kama miaka 5 hivi ama miaka 4. Wasichana wawili walikuja kwangu, ilikuwa Friday, na Friday inakuwaga siku ya maandalio. Wakuja wakabisa mlango, "Pastor, kuja, kuna mama anakufa." Na wahubiri wamekuwa hapo, wameomba, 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 hakuna kitu. Na mimi nikasema, Mungu wangu, sasa mimi wamekuja kwangu wakijua kwamba mimi nitamuombea apone. Kasema tunataka ukuje umuombee. Nikamwambia sawa, takuja. Mpeni dakika 5. Mimi kwanza nikaomba. Nikamwambia Mungu, sasa hapa mimi naenda kujaribiwa. Wanasema wahubiri wamekuja wameomba na yule mama anakufa. Nikaomba Mungu nikasema sasa wewe ujitetee. Mimi nikaenda kwa yule mama. Tukaenda tukaomba na yeye. Nikamwambia, nikamuuliza shida yako ni nani mama? Shida yake ni gani? Akasema mimi shida yenye iko na mama ni ya tumbo. Tumbo anajiaguza chini, anajigaragaza, akikunywa madawa ndio inakuwa wazi. Sasa anataka aombewe apone.
Kajua sasa kumbe kuna muujiza ambao Mungu anafanya. Kuna simple remedies ambazo Mungu ametuita. Mungu simple remedies. Kwa hiyo nitubwe. Ndio hiyo watu mnakuja kumwombea. Nasema nipe dakika moja. Acha niende nikuje. Nikaenda kwa nyumba nikachukua makaa. Makaa Sister Kate. Hapo kwako uko na makaa? Activated charcoal. Ukitaka hiyo makaa enda kwa Sister Kate. Kuna makaa ambayo makaa inatoa sumu kwa tumbo. Food poisoning, mambo ya sumu na mambo mengi. Wale ambao wanasumbuliwa na gas, nikaenda nikachukua makaa. Nikakuja. Nikamwambia sasa I believe in miracles. Na sio lazima tuombe Mungu akuponye. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho, Mungu anatumia vitu ambavyo ni dhaifu ili aibishe vitu ambavyo vyo. Nikakoroga glasi ya makaa. Nikamwambia wacha tuombe tena. Tukaomba. Nikampea, nikamwachia hiyo chupa. Kuna pahali nilikuwa naenda mahubiri town. Nikamwambia nitakuja kuchukua makaa yangu jioni. Jioni pia kunywa ingine. Na kesho asubuhi kunywa. Sasa mimi nilipokuja jioni nilipata anapika. Nilipata akipikia watoto jioni. Sasa sio ilikuwa muujiza? Hiyo ilikuwa muujiza. Sasa Mungu anafanya miujiza. Na wakati mwingine watu wanajaribu Mungu. Wakati wa miujiza unakuja pia. Miujiza kwa wale ambao watakuwa mashahidi waaminifu. Mungu atakuja kurejesha kipawa cha miujiza. Haya, nafikiri hiyo tumetoka pale. We believe in miracles. Ya tatu, ulimwengu wa sasa kuna manabii Mungu ameteua. Ulimwengu wa sasa kuna manabii Mungu ameteua. Haya, tusomee kitabu cha 1 Corinthians 12:28. Wakorintho wa kwanza 12:28.
Inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Unasikia katika kanisa amewapa wa kwanza kuwa mitume, apostles,
wa kwanza mitume, wa pili manabii,
another prophets,
na watatu walimu, kisha miujiza,
na watatu walimu, kisha wafanya miujiza.
kisha karama za kuponya wagonjwa.
Haya, so in the church there are the apostles and there are the gift of prophets. Kuna kipawa cha manabii katika kanisa, kuna hiyo manabii, lakini ujua na uelewe hivi, manabii tulisoma Matthew chapter 11:11 ikisema katika manabii wote hakuna yule ambaye amewahi kuwa mkubwa isipokuwa Yohana Mbatizaji. Yohana hakufanya muujiza. Yohana hakutabiri kuhusu mambo ambayo yatakuja. Manabii ambao watakuwa katika kanisa la Mungu wakati wa mwisho, pia wanabii ambao watakuwa kwa kanisa, sio lazima wawe ati wanafanya miujiza, sio lazima wawe wanatabiri mambo ambayo yatakuja, kama vile Yohana alifanya. John the greatest prophet katika manabii wote alielekeza watu kwa neno la Mungu. Kwa hivyo yule ambaye ni nabii ambaye ni mkubwa, manabii wa kweli wa wakati wa mwisho ni wale ambao watarejesha watu katika msingi wa neno la Mungu la kweli. Na ndiposa Mungu hatawahi jikosea mashahidi. Sasa katika manabii, sikiza, acha nimalize na hii katika hiyo maswali. Hiyo 1 Corinthians 14 verse 34 hii ambayo inasema basi but The spirit of prophets are subject to the prophets. Lazima kuwe na manabii, kutakuwa na manabii hata wakati wa mwisho. Lakini sikiza, nabii yeyote anayeinuka saa hii, kipimo, nafikiri mwalimu, sijui kama tutafika hapo. Hiyo ni lesson kivyake, lesson ambayo inahusu manabii na kupima manabii. Hiyo ni lesson kivyake, hatuwezi ijibu, hatuwezi maliza kwa kujibu ikiwa swali. Kama ingewezekana tuwe na lesoni ambayo inahusu manabii, hiyo inaweza kuwa vizuri zaidi, kwa sababu Mungu atakuwa na manabii, lakini kuna kipimo cha kupima nabii. Na basi kama wewe unataka kupima manabii, ni lazima kwanza, inasema Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake wa, hebu soma 34 tusikie kama ni hapo. 1 Corinthians 14 30, 34.
Inasema wanawake na wanyamaze.
33.
33 inasema na roho za manabii huwatii manabii,
Yeah. Na roho za manabii, for the spirit of prophets, the spirit, roho za manabii
huwatii manabii.
huwatii manabii. Yeah. Kama mimi ni nabii, mimi nikiinuka kuwa nabii wa wakati huu, ni lazima nitafuata nyayo za manabii wale wengine ambao walikuwa wamenitangulia, ambao wako kwa Biblia, kwa sababu maandiko yanasema nanyi mmejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Pia nitafuata mwenendo wa mitume, nitafuata mwenendo wa Kristo. Sasa bora imekuwa siku hizi manabii wa siku hizi wanapigana na manabii wa zamani. Unasikia? Manabii wa siku hizi wametofautiana. I think Deuteronomy chapter 17 verse 17 ama ni gani ile inasema, akiwapo nabii miongoni mwenu, akiinuka nabii kwenu, aweze huyo nabii aanze kutabiri mambo ambayo yatakuwa na yatukie. Unajua kipimo cha nabii sio kutabiri mambo na yatukie, hiyo sio hiyo. Na kipimo cha nabii sio kubashiri, sio to prophesy na unabii wake huwe umekuwa hivyo. Unajua saa hizi kuna unasikia watu wakisema na mtu fulani, mambo ikitokea, mtu fulani alikuwa ametabiri na hiyo ni, na inakuwa anasema ni ukweli. Sasa hiyo watu wanaona kuwa ndiye nabii. Hiyo fungu iko wapi? Akiwapo nabii kati yetu ni Deuteronomy ni 17 ama ni 18? 17 17 13. Haya, some. Asante.
Nasema Kumbukumbu la Torati 13, kukizuka katikati
Naam. Oh, 13. 13 mstari wa ngapi? Wa kwanza, sio? Wa 13:1. Haya. Asante. Kukizuka nabii katikati yako.
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto,
Au mwotaji wa ndoto,
akikutolea ishara au ajabu,
Haya, huyo wakaja akamwambie itakuwa hivi kwako.
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema,
Na vile ambavyo amekuambia, amekutabiria, ili imekuwa hivyo.
na tuifuate miungu mingine
Tena sikiza, lakini huyu nabii akutoe kwa ibada ya Mungu, akuelekeze kwa Mungu mwingine
usioijua,
usiyojua, asiye wa ukweli,
tuitumikie hiyo.
akuelekeze kwake uitumikie hiyo miungu.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Huyo nabii sio wa ukweli saa hizi,
au yule mwotaji wa ndoto.
ama yule mwotaji wa ndoto, kwa sababu sio nabii wa ukweli. Ni manabii wangapi ambao saa hii wanasimama wanatabiri inakuwa, lakini hawamwabudu Mungu wa kweli, wamekataa amri za Mungu. Kwanza wanapigana na amri ya Mungu ya nne ambayo ni ya ibada, ambayo inaturejesha kwa Mungu wa kweli aliyeumba. Ni manabii wangapi wa saa hii ambao wako wanajiita manabii? Manabii, kuna haja ya kushinda ukiwataja, watu wanawajua wale manabii ambao wengine wanawathamini. Lakini kitu ya kwanza Kitu ya kwanza, wamekatana na Mungu wa ukweli. Wote manabii wote wa sasa wanaabudu katika madhabahu ya Mungu wa utatu wote, na ukisimama kuambia huyo sio Mungu wa kweli, watakulaani kwa miungu zao. Unajua kwanza manabii wa siku hizi kile ambacho kiko kwa vinywa vyao ni laana. Ukiwa kinyume na yeye, kile ambacho anaweza kufanya ni kukulaani. Ndio hiyo. Nafikiri tumemaliza mambo ya maswali. Ukiwa na maswali mengine yanakaribishwa pia tuweze kuendelea. Sasa unajua mtu anaweza uliza hivi. Sasa mwalimu anatumia masaa mengi kufundisha kuhusu Mungu. Tusomee kitabu cha Isaya 40 mstari wa 9. 40 mstari wa 9. Katika wakati wa mwisho, katika mahubiri wa kabla tuko na neno la unabii ambalo limetufunulia kuwa tuko nyakati za mwisho, kabla ya mwisho ule wa ulimwengu kufikia. Ndiposa tukasikia Mungu akisema atatuma Elia nabii. Kazi ya Elisha ilikuwa ni ya kurejesha ibada kwa Mungu wa kweli. Haya, tusomee pia Isaya 40 mstari wa 9. Nayo inasema aje? Isaya 40 9.
Inasema, wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu.
Wewe uhubirie Zayuni habari njema. Panda juu ya mlima mrefu.
Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu,
Paza sauti kwa nguvu.
paza sauti yako usiogope.
Paza sauti yako usiogope.
Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu.
Iambie miji ya Yuda. Ndio hiyo sasa, ya kwamba wahubiri wa Injili ya kuokoa dunia wakati wa mwisho ni lazima wataelekeza watu kwa Mungu wao ni yupi. Je, ni huyu ama ni huyu? Saa hii kuna wale miungu ambao watu wamejichagulia. Ujue ibada za miungu hazijawahi isha duniani. Usifikiri iliisha, hapana, iko. Na saa hii watu kuna fungu ambayo inasema katika kitabu cha Chronicles, sijui ni 3 mstari wa ngapi, inasema tazama hakuna Mungu katika Israeli. Kama sijasema vile ambavyo inasema, Israeli wamemwacha Mungu. Israeli sahi Waisraeli sio wale ambao wako Jerusalem huko Israeli, sio hao. Waisraeli wa kiroho ni watu wa Mungu. Waisraeli sio wale ambao wamezaliwa na wa kimwili. Israeli is an overcomer, yule ambaye atakuwa mshindi wa dhambi. Sasa nasema wamemwacha Mungu wa kweli. And for the so-called Christian wa Kristo wamemwacha Mungu wao. Na sasa lazima Mungu aweze kurejesha Mungu wa kweli. Kwa wale ambao watakuwa washindi wa dhambi, kwa wale ambao watakuwa washindi wa dunia, ni lazima watamuona Mungu vile alivyo, ili wampende na wajitoe kwake ili waweze kumtumikia. Ni lazima watu wajue ya kwamba wako katika ibada ya miungu, na Mungu anawaita watoke katika ibada ya miungu waje katika ibada ya kweli. Unajua mostly kwa Sunday keepers hii hawaioni vizuri, na ni vizuri uione vizuri hiyo. Huyu is a Sunday keeper. Mostly swala hili linakuwa na vita na Waadventista wa Sabato. Our back sisi tumekuwa na uhusiano na Seventh Day Adventist, lakini sisi hatuko kwa mainstream ya Adventist. Mainstream Adventist, mnajua yale makanisa ya Wasabato. Seventh Day Adventist, we are Seventh Day Adventist by blood sisi. Lakini Waadventista wa Sabato, Mungu alipowaita hakuwaita kwa sababu alikuwa anataka dini nyingine mpya duniani. Wale ambao wanajua historia wa Waadventista wa Sabato, Mungu aliwaleta, waliitwa duniani kuanzia miaka ya 1840s. Si ya kwamba Mungu alihitaji dini nyingine kando na dini zingine. Hapana, Mungu alihitaji ukweli wa mwisho uweze kupewa duniani, na ndipo Mungu akawafunulia, akawajenga, akawapea ukweli kuhusu Mungu. Huu ujumbe ambao tunahubiri hapa, ujumbe huu ulikuwa unahubiriwa na Waadventista wa Sabato miaka hiyo ya zamani, 1840s, 1850s, tulipofika 1980s wakabadilisha Wakachukua miungu ya mataifa wakabadilisha. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Ministry Magazine, kama sijakosea, I think it's page 10, ambayo inasema imani ya kuamini kuhusu Mungu wa tatu haikuwa, sisi hatukuwa tunaiamini, but under the impact of present truth, kanisa wa SDA wanasema na sisi tumeichukua hiyo ibada ya utatu. Sasa Mungu aliita Seventh Day Adventist waweze kuletea watu Mungu wa kweli na dunia iweze kuandaliwa kwa kuja kwa Kristo mara ya pili. Lakini wakaachana na yule Mungu. Sasa mostly wale ambao hii swala hili liko na vita sana na Waadventista wa Sabato, kwa kuwa walirudi katika ile msingi wa miungu watatu. Lakini ni vizuri hata wewe ujue, you will keep Sunday, unapojua ya kwamba siku ya Jumapili ya kwanza sio siku ya ibada ya Mungu wa kweli, sio siku ya ibada ya Mungu wa kweli. Na pia Mungu wa utatu, Mungu utatu sio Mungu wa kweli. So ni Mungu utatu ni miungu wa mataifa, walikuwa wanaabudu miungu watatu katika ibada ya jua ambayo ilikuwa ya siku ya kwanza ya juma, ambayo ni ibada ya jua, ibada ya jua, ibada ya wapagani. Walikuwa wanaabudu the God Sun ambaye kwa Biblia ndiye alikuwa anaitwa Baali katika siku ya kwanza ya juma. Wakati Ukristo ulipoingia katika compromise, kucompromise, sasa Ukristo ukabadilisha siku ya ibada ili kuweza kuabudu Mungu wa jua, Mungu wa jua katika siku yake. So ni vizuri ujue hivyo. Utatu, Mungu wa utatu sio Mungu wa Biblia. Na hata ibada ya Jumapili sio ibada ya Mungu wa kweli, ni ibada ya huyo Mungu wa utatu. Sasa Waadventista wa Sabato, if you are a Seventh Day Adventist, kama wewe ni Mwadventista wa Sabato, kile ambacho Waadventista wa Sabato wamebaki nayo ni siku, na siku haiwezi okoa, bali ibada ambayo inafanyika kule ni ibada ya Mungu wa utatu ambao ni Mungu wa jua. Yeah. Na ndiposa sasa ndio huu ndio ujumbe, huu ni ujumbe mkali. Ni ujumbe mkali. Kama vile ambavyo wakati ambapo Elijah alipohubiri alianza kuitwa na Jezebel na Ahabu. Kwa sababu alisema, nafikiri ukisoma kitabu cha hiyo First Kings 18 verse 24, that's that one. Ambapo inasema wakati Ahabu alipomwona Elijah akamwambia, wewe ndiwe mtaabishaji wa Israeli. Yaani katika Israeli hauipei amani Israeli. Katika Wakristo hata kwa saa hii kuna ujumbe ambao haupei Wakristo wa saa hii amani, na Waadventista wa sasa amani, na hata Waislamu wa sasa hauwapei amani. Unakata kote kwa sababu unarejesha wale ambao watataka kumwabudu Mungu wa kweli kwa njia ya ukweli. Ni lazima waweze kurejeshwa kwa msingi wa ukweli ili waamue kufuata miungu ya mataifa na mitindo ya mataifa ama kufuata ukweli. Kuna hiyo unaweza kutrace kwa wapi? First Kings chapter 18, I think it's 18 verse 20 something, ama 31. Haya, kama itakosa ni sawa, iko pale. Kwa hivyo tuko hapa, Mungu ametupa nafasi na ujumbe mwenyewe ni mkali, lakini uko hivyo. Na ndio Mungu hajawahi pea watu wajumbe wakati wowote. Ujumbe ambao Mungu anapokuwa anataka kufanya kitu, anatoa ujumbe ambao ni wa kukata, ili watu wa Mungu, wale ambao they are God's people indeed, waweze kuvutwa katika ukweli. Haya, sasa tunaingia katika unabii. Katika unabii, acha tuombe. Baba, tunashukuru kwa neno la unabii ambalo umeweza kutupa. Asante kwa mwalimu wa kwanza ambaye amekwisha kunitangulia. Nami kwa muda mchache ninapoenda kutoa neno la unabii, naomba unielekeze kwa Roho wako Mtakatifu, yale nitakayonena yaweze kuwa ni yale ambayo mioyo inahitaji kwa sasa. Yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Katika Kristo tumeomba kwa imani, amina. Haya, tumekuwa tukisoma unabii na tunaendelea kusoma unabii na hatuwezi maliza hapa. Kile ambacho tunafanya hapa ni kuguza tu, ni kama ni kuleta tone la maji katika bahari. Tunakukaribisha, ungependa kuweza kuwapatana na sisi katika masomo haya. Danieli sura ya 2, tukasema sasa tutaanza kuangazia tabia ya wafalme hawa, tabia ya wafalme hawa. Ufalme wa kwanza Mungu kuweza kufunua kuanzia zamu ile aliyofunua wafalme ambao watakuwa duniani mpaka kuja kwake mara ya pili, ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Na Babeli sio hiyo ilikuwa ufalme wa kwanza. Kulikuwa na wafalme wengine ambao walikuwa wametangulia, lakini Mungu akafunua kwa njia ya msururu chronologically wafalme ambao watafuata mpaka Yesu, ufalme wa Kristo utakapokuja. So kichwa cha dhahabu na simba ambao ni ufalme wa Babeli, tabia ya Babeli. Mara mfalme wa Babeli, Babeli tulisoma inafananishwa na dhahabu. Kusoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 4 inasema inafananisha utukufu wa dhahabu na ufalme wa Babeli. Sasa katika sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, ningependa utusomee kidogo usikie vile ambavyo Babeli ilipokuwa hapa duniani na wakati ilipokuwa in power, kuna kitu ambacho Babeli ilifanya. Babeli, Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya Nebukadneza kuota ndoto ambayo ni ya madini tofauti, gold, silver, brass and iron, and iron mixed with clay. Daniel chapter 2. Danieli, Nebukadneza akaazimu kufanya jambo moja. Akafanya aje?
Inasema Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Naam. Haya, Nebukadneza alifanya dhahabu, sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
Yeye alifanya dhahabu tupu, an image of gold, ambayo dhiraa 60 urefu
na upana wake dhiraa 6,
na upana dhiraa 6,
akaisimamisha katika uwanda wa Dura
akaipeleka katika uwanda wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza
Sasa huyo Nebukadneza mfalme wa Babeli
akatuma watu kuwakusanya maamiri
akatuma watu ili maamiri wote wakusanywe na manaibu na maliwali na makati na watunza hazina
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
na mawakili wakuu wote wa wilaya.
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
Mfalme alikuwa na kusudi la kuizindua hii sanamu. Alikuwa anaizindua ifanywe aje?
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Naam.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
Na mawaziri na mawakili Basi wakatii amri ya mfalme na wakakusanyika ili waizindue. Naam.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Tuendelee.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama ile, sikiza kusudi la mfalme, amewaita wote wakuu wa uongozi wake, wakasimama mbele ya ile sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Naam.
Ndipo mpiga mbiu
Haya, sasa mpiga mbiu akawa ako na jambo la kusema,
akapiga kelele akisema,
akapiga kelele akisema,
enyi watu wa kabila zote
ninyi nyote mlioko katika Babeli, watu wa kabila zote na taifa na lugha, hii ndio amri iliyotoka kwa mfalme.
na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: Wakati mtakapoisikia sauti ya panda
Sikiliza, mfalme anasema mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na kila namna ya ngoma.
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Sasa kumbe mfalme alikuwa na kusudi la kufanya watu waweze kuipigia magoti ile sanamu, kuiabudu. Kusudi la mfalme alipoota ndoto ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa madini, kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, kiuno cha fedha, kiuno cha shaba na miguu ya chuma. Yeye alikanusha ile the lesson that God wanted to teach him. Akasema wewe Mungu si wa kweli, wewe unanionyesha sanamu ya mchanganyiko na unaniambia hawa ni wafalme, ufalme wangu wa dhahabu hautaisha, watu wataishi kusujudu na kuabudu. Nebukadneza akadai kukanusha ukweli ambao Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba wewe ndiye kichwa cha dhahabu, na baada yako ufalme mwingine utakuja ambao ni wa fedha, na baada yako ufalme wa tatu, ufalme wa shaba mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa nne wa chuma, na ufalme mwingine wa tano ambao ni wa jiwe, ufalme wa Kristo utakuja kuangamiza hizi falme zote. Mfalme kwa kiburi chake akasema hapana, wewe Mungu haujui, mimi ufalme wangu utaishi milele, na kwanza nitafanya jambo ambalo wewe Mungu wa mbinguni utaona ya kwamba wewe chenye ulifanya hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Mimi ndiyo kamanda. Wanadamu wote wataishi kutii chini ya mamlaka ya ufalme wangu. Sasa akatengeneza hiyo sanamu ya dhahabu na akasema na akaita watu wote waje waabudu. Tuko wapi? Inasemaje?
6.
Naam.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
Na anasema hivi, kila yeyote ambaye atakanusa mamlaka yangu mfalme, si yale ya Mungu. Ati kuna Mungu ambaye ako mbinguni anawamilikisha wafalme, ndiye anayewachagua. Yeyote atakayekataa kufanya vile ambavyo mfalme atafanya,
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakao.
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu na mataifa na lugha wakaanguka
Na filimbi na kinubi, na zomari. Wakati ilipofanyika hivyo, watu wote wakaanguka chini
wakaiabudu ile sanamu
wakaiabudu ile sanamu.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Hiyo unasikia, unajua saa hizi kuna vitu ambavyo watu wanasema. Nasikia mtu akisema, unajua Adam, yani Mungu aliumba Adam akamweka katika bustani ya Eden as perfect as he was, na vile ambavyo uumbaji ulikuwa mkamilifu, na Mungu akamwambia usikule hii tunda kwa sababu ukila utakufa. Yaani kuna watu wanasema kama mimi ningekuwa Adam, mimi singekula. Unajua kuna watu ambao wanasema, yaani ati Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu kutakuja gharika ya maji kwa sababu mawazo ya watu yamekuwa maovu siku zote. Akasema sasa enda utengeneze safina na kuita watu waingie ndani ya safina wajiokoe. Yaani utasikia kuna watu ambao wanasikia wanasema, yaani kama mimi ningekuwa wakati wa Nuhu, yaani kuna watu walikuwa duniani Nuhu anahubiri miaka 100 hawakuingia ndani ya safina. Yaani kama ni mimi ningeingia ndani ya safina. Kuna wale ambao wanasema hivyo. Hata hapa kuna wale ambao wanasema ati mfalme, yaani mfalme atengeneze sanamu aite watu, ati watu wote wakapiga sanamu wakaanguka wakaiabudu. Saa hii kuna yule ambaye anasema kama ni mimi, mimi singeweza kuipigia magoti. Sasa ndio tunasoma haya, ndio tunasoma haya sasa, ili kwa sababu kuna wakati wetu, kuna wakati wetu. Sasa tunasoma haya kwa sababu kuna wakati wetu, ili isije wewe ni kusema unasema. Lakini Mungu anatupea nafasi saa hizi. Mungu anatupea nafasi ya kuamua. Si hata saa hii, si mwalimu ametoka hapa kusema saa hii ya kwamba hakuna Mungu watatu kwa Biblia. Na unasikia mtu akisema kwamba ni watatu.
Na Biblia hakuna. Hakuna. Na maandiko inasema tumejengwa juu ya imani ya mitume. Mitume waliamini Mungu mmoja, manabii waliamini Mungu mmoja. Lakini na sasa wewe, mimi ambaye ni Mkristo wa sasa, kwa ile ambao ni kidogo tunachukua. Sasa wanasema wote isipokuwa nani? Kulipatikana wale ambao hawakuabudu. Tusome. Tusomee. Endelea kusoma. Tuko mstari wa ngapi?
Tulikuwa mstari wa 6, tutaingia wa 7.
Naam. Nasema hadi 7.
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na
Watu wa kabila zote na zumari na kila namna ya ngoma,
watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu
wakaanguka wakaiabudu ile sanamu.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo
Unasikiza bali nasema baadhi ya Wakalidayo. Wakalidayo ni wale ambao walikuwa katika wilaya za mfalme, ambao ni wapelelezi, kama wale ambao wanaitwa kuda kutume, wale ambao wanakuwa kwa mfalme wakiangalia mfalme akisema kitu, kuna watu ambao hawafanyi.
Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaki juu ya Wayahudi.
Wakakaribia mfalme. Wakaleta mashtaka kwa Wayahudi. Wakasemaje?
Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele.
Mfalme, uishi milele.
Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Kweli. Na kinumbi na sense na santuri. Naam.
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
Wanamwambia mfalme ati ulikuwa umesema asiyeanguka na kuiabudu
atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
adhabu yake ni moto uwakao.
Wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa
Anasema kuna Wayahudi, kuna jamaa ambazo ni Wayahudi ambao
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshaki na Abednego.
naam,
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe,
hawakujali, hawatii sheria zako,
hawaitumikii miungu yako,
hawaitumikii miungu yako.
wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Nasikia ni mashtaka yanaletwa ati kuna watu katika ufalme wako hawaitumikii miungu yako, wala ile sanamu hawaipigii magoti, hawaiabudu.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego.
Unajua hata kwa sababu ya wakati hatuwezi soma kisa hicho chote. Ni kisa ambacho kinajulikana sana. Vile ambavyo Shadrach na Meshaki waliletwa mbele ya mfalme, wakaulizwa wakasema, sisi mfalme hatuna la kubishana na wewe, kwa hiyo mambo vile unataka kufanya wewe fanya, lakini jambo moja ijulikane kwako mfalme, sisi sanamu yako ulioifanya hatuwezi kuipigia magoti. Kama Mungu atatuokoa ama hatatuokoa ni sawa, lakini hatutapishana na wewe. Kwa hiyo mfalme akasikia, yani hata hamniheshimu. Mara hiyo hiyo akasema sasa hata iongezwe mara saba, kaongezwa mara saba na mawekwe kwa moto. Babeli, sikiza kile ambacho Babeli ilifanya. Ilitafuta kuleta counterfeit ya ibada katika suala la mahusiano na Mungu, ikawa inataka kukwaza watu wa Mungu katika mambo ya sanamu. Jua na uelewe hivi, hapa kuna watu wa Mungu ambao ni Waisraeli, Wahibrania, the Hebrews, watu wa Mungu, wateuliwa Mungu, wateuliwa wa Mungu. Sasa kwa Wayahudi, ambapo kuna Mungu wa Wayahudi na kuna vile ambavyo wanamwabudu Mungu wao, kama vile Mungu ameweza kujifunua. Mungu Nebukadneza alitaka kuweza kuharibu mpango wa ibada ya Mungu ili wateule wa Mungu waweze kupoteza ibada safi ya Mungu ambayo Mungu peke yake ndiye anapaswa kupigiwa magoti, kuleta counterfeit, kuchanganya, kususa mambo ya ibada ya Mungu na kwa sanamu, ya kwamba iwe ya kwamba mwanadamu Iwe ni jambo dogo tu kupigia, unaweza simama mbele ya sanamu upige magoti, lakini uombe Mungu kupitia kwa sanamu. Sanamu, mambo ya kuomba kupitia kwa sanamu. Jambo la kwanza, Nebukadneza mfalme wa Babeli ulichukua watu mateka, wakawa hawana uhuru. Walipowachukua mateka, ikawa sasa wanaweza kusurutishwa kwa sababu hawana uhuru kuabudu, kuwa na uhusiano na Mungu kama vile hawa wamewasika wangetaka waweze kufanya. Nafikiri unapata hiyo, pata hiyo, kwa sababu ni point tunaposoma mambo ya unabii. Babeli ilijiinua juu ya Mungu. Unajua sina nafasi nyingi ya kuelezea kuhusu tabia ya Wababeli na vile ambavyo walifanya, but one thing, Babeli ilijiinua juu ya Mungu. Mungu akajaribu yote awezavyo kuweza kuleta hekima na ufahamu wa ukweli kuhusu yeye katika Babeli, akimtumia kwanza yule ambaye ni mfalme Nebukadneza. Mungu akamtumia Nebukadneza mfalme wa Babeli kuweza kuprove him wrong. Ukisoma hiyo kisa tunajua vile ambavyo Nebukadneza alivyoghadhabika, akawachukua wale vijana wawili akawarusha kwa moto. Kristo, Mungu akatuma mwanawe, Mungu akatuma mwanawe Kristo akaja kuokoa wale vijana watatu, wakaokolewa katika ile tanuru ya moto. Haikuishia hapo. Mfalme Nebukadneza pia alipoendelea kujiinua, akafanywa mnyama. Mwalimu aliguza hiyo jana katika Danieli sura ya 4. Akapelekwa mbali na wanadamu, akala nyasi kama ng'ombe, mpaka alipojua ya kwamba Mungu Yehova is the true God. Hiyo ilikuwa ni lesson kwa Babeli. Lakini mjukuu wake baadaye, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, hebu soma kidogo hiyo Daniel chapter 5, mjukuu wake akajifanya kuwa ukweli ambao Mungu alikuwa amewafunulia haishi kwa ule ukweli. Daniel chapter 5 from verse 1. Sina nafasi ya kuingia in details kwa haya.
Inasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000
Belshaza Haya, Belshaza mfalme wa Babeli akafanyia makuu wake karamu.
karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao.
Na akaanza kunywa divai mbele ya hao maelfu.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza huyu mfalme, unajua alipokunywa divai akili yake ikamuonyesha kuna kitu cha maana anaweza fanya.
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Naam. Naam.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu
Wakavileta vile vyombo vya dhahabu.
vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu
Belshaza ndiye ameamrisha ile vikombe vya dhahabu viletwe. Akawa alipokuwa na vinywea,
lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea.
Naam.
Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu
Wakanywa divai. Unasikiza, wakaanza kuisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe.
na ya fedha na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo
Wakati ule ule walipokuwa wanakunywa divai wakisifu miungu ambayo hakuna, na Mungu alikuwa amewapea maarifa ya Mungu wa kweli. Saa hiyo hiyo
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabiri kinara.
Naam.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Naam.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Uso wa mfalme ukabadilika,
fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana.
fikira zake zikafadhaika. Makoti ya mfalme yakagongana.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa.
Haya, hatutasoma zaidi, hatuna wakati wa kuendelea kusoma. Ni wakati ulipofikia Babeli nayo ikaweza kuanguka. Babeli ilianguka kwa kuwa haikumtukuza Mungu, haikumpea heshima, ijapokuwa Mungu alikuwa amejifunua kwa Babeli kuwa yeye ni nani. Wa Babeli na wafalme wao hawakujali amidst the truth ambayo Mungu alikuwa ameipea Babeli. But the people of Babylon did not walk with truth ambazo Mungu alikuwa amewafunulia. Unajua hiyo ndio hatari. Unajua chanzo cha kukataliwa na Mungu. Unajua Mungu it's not a wonder. You can be in perfect harmony with God though you are in error. Unaweza kuwa sawa na Mungu ijapokuwa uko katika error. Kama ukweli haujafika, ndiposa unajua ukiona watumishi wamelandi pahali, unajua hiyo ndio kitu ambacho katika judgment, ukiona watumishi wamelandi pahali na ukweli ambao unapeanwa pale ni ukweli ambao ukweli wa kuokoa, hiyo ndio hatari kubwa. Ni heri ukweli usije. Kama if God had sent us with a message of warning na ujumbe ambao uko na wokovu, heri hatungefika hapa. Kama Mungu ametutuma na ujumbe, kama mambo ambayo tunaleta hapa ni ya ukweli na ni ya kuokoa, ni heri usingekuwa hapa usikize hii maneno. Ni heri ungekaa vile ambavyo ulikuwa usijue, kwa sababu hiyo ndio hukumu. Na ndipo Yesu akasema, na hukumu ndio hii ya kwamba nuru ilipokuja hawakutembea katika nuru. The greatest judgment is when the truth inapokuja, watu wanakataa kweli, wanaendelea kukaa katika ile giza, katika ile ambayo walikuwa nayo, na wanaanza kujifariji. Kwa hiyo wakasema hapana, ni yeye, haiwezi kuwa. So Babeli ilianguka wakati ambapo Mungu alipoifunua kweli, Babeli ikakataa kuenenda katika kweli. Ndipo ukiendelea kusoma hiyo Danieli sura ya 5, hatusomi kwa sasa. Ukiendelea kusoma mpaka huko chini, Babeli wakati ambapo mfalme mambo haya yalipompata akafadhaika, magoti yake maandiko anasema yakagongana, akaita waganga na wachawi na wasihiri ili wakuje wamwambie tafsiri ya ile ambacho iliandika kwa mkono, ikawa hawawezi. Akaita Danieli. Danieli akasimama mbele ya mfalme akamwambia, hebu enda teremka kule chini. Danieli 5 mstari wa 20 na anza 25. Sikia ama 20 ama 23.
23 inasema,
Yes. Ehe.
mbali umejinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
Ehe. Mfalme anaambiwa vile ambavyo ni yeye amesababisha haya yafanyike. Amejiinua juu ya Bwana, amevileta vyombo vitakatifu waweze kuvitumia vibaya. Ehe.
na wewe na wakuu wako
Na wewe mfalme na wakuu wako na wake zako na masuria wako wamevinywea.
na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba
Umekataa kumuinua Mungu wa kweli. Umeinua ile miungu ya fedha na ya saba na ya dhahabu na ya mawe na ya matope.
na ya mawe, wasiona wala kusikia wala kujua neno lolote.
Wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote.
Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza.
Haya, unajua Babeli maandiko yanasema ilianguka kwa kukataa maonyo ambayo Mungu aliwapea Wababeli na kujifunua kwa Wababeli yeye ni nani. Hawakutembea kwa hiyo. Sasa sikiliza, hata saa hii makanisa ambayo Mungu amekuwa akiyatumia, Watu ambao Mungu amekuwa akiwatumia wanakuja kuanguka, wanakuja kufikia to a place ambapo Mungu hatawatumia tena, kwa kuwa watakataa kuadvance katika ukweli. Wakati ukweli utakapoletwa, watakataa kuenenda na ule ukweli, wataamua kukaa vile ambavyo with their knowledge, vile ambavyo wako, and that will be the beginning of their fall. Siku ya jana tulimaliza kwa kusoma kitabu cha Ufunuo 18 kuanzia 1, ambayo inaongea kuhusu kisa nikaona malaika mwingine akishuka na dunia ikaangazwa na utukufu wake. Sio malaika ambaye atapaa angani ati atakuja na ujumbe, atakuja akiangazia dunia ikiwa giza. Hapana, malaika ni wajumbe ambao Mungu atatuma duniani, ambao dunia itaangazwa na ujumbe, kwa jumbe za kweli, jumbe ambazo dunia haijawahi sikiza, jumbe ambazo wale ambao wanasema ni watu wa Mungu, makanisa, madhehebu ambao inafaa waweze kuadvance, wajiandae, lakini makanisa yatakataa. Ndipo unasikia maandiko yakasema ya kwamba Babeli imekuwa maskani ya kila ndege mchafu. Mafundisho ambayo yaliletwa hayana msingi wa Biblia, lakini makanisa yanayachukua, ndio hayo yanakimbia na hayo. Sasa watu wapagani wale ambao walikuwa wameikana imani, walipoleta hayo mafundisho kwa Wakristo, na wao Wakristo wamekuwa wakia embrace, yeah. Watakapokataa, ndiposa maandiko wanasema makanisa ndiyo yanaitwa Babeli. Ndio wakati Babeli, wakati ambapo maandiko yanaongea kuhusu Babeli ya wakati wa mwisho, sio ufalme wa Babeli. Inasema inaongea kuhusu spiritual state. Makanisa sasa yatakuwa Babeli, kama vile Babeli ilianguka kwa sababu ya kukataa kweli, ijapokuwa Mungu wa mbinguni, Mungu kupitia watumishi na wajumbe na maono na wafalme na kufanya maajabu, akajaribu kuongoza Babeli iweze kuadvance katika truth, bali Babeli ikafanya kiburi juu ya Bwana. Ndivyo maandiko yanasema. Babeli pia ilianguka. Ukisoma that's Jeremiah 51 mstari wa 28. Kama sijakosea, naweza tuangalia Jeremiah 50, I think verse 28. Inasema Jeremiah ilifanya kiburi kwa Bwana. Moyo Babeli kwa moyo wa kiburi haikuweza kuregard the warnings of God, bali ikaona yani Babeli. Ndio mfalme akasema, mimi mfalme, tazama vile ambavyo nimefanya, nitazame ni mimi. Yaani Mungu anajaribu kususa kiburi cha mfalme, naye Babeli ikawa inainuka kwa kiburi. Hatimaye Babeli ikaja, niyo Jeremiah 50:28 inasemaje?
58.
50:28 na 29.
28 inasema, sauti ya wakimbiao na kuokoka kutoka katika
Sauti ya wakimbiao na kuokoka
nchi ya Babeli, ili kutangaza Sayuni kisasi cha Bwana
kutoka kwa nchi ya Babeli, ili kutangaza Sayuni kizazi cha Bwana.
Mungu wetu, kisasi cha hekalu lake.
Kizazi cha hekalu lake. Endelea.
Waiteni wapiga mishale juu ya Babeli,
Maandiko yanasema waiteni, call the archers, wapiga mishale juu ya Babeli.
naam wote waupindao upinde,
Naam, wote waupigao upinde,
pangeni hema kumzunguka
pandeni hema Babeli izungukwe.
pande zote, ili asiokoke hata mtu mmoja wao.
Ili walio Babeli kila mmoja asiokoke. Sababu gani?
Mlipeni kwa kadri ya kazi yake,
Maandiko yanasema kwa Babeli sasa ni hiyo, alipwe kwa kadri ya kazi yake,
mtendeni sawasawa na yote aliyoyatenda,
afanywe kama vile alivyofanya.
kwa sababu amefanya kiburi juu ya Bwana.
Ni hapo, kwa sababu Babeli amefanya kiburi wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kumuinua, kumsaidia, yeye amekuwa na moyo wa kiburi. Ni wewe ni nani? Sasa unakuja Sasa sijawahi sikiza mahubiri kama hayo, ati mnakuja kupiga utatu, utatu, na sisi tunaamini utatu, wakati ambapo Mungu anatumia watumishi wahubiri. Unajua wakati wa mwisho, sikiza, unajua wakati wa mwisho Mungu hatafanya kazi na miujiza na madoido ya wanadamu na ya wahubiri ambao watu wanajua, watu wa theolojia, watu wakubwa. God will work through humble instruments. The men who will be qualified by the Spirit of God, ili Mungu aweze kujitukuza. Mungu atafanya kazi yake ya mwisho kinyume cha utaratibu cha vile ambavyo watu wanafikiria itakuwa. Sasa kuna wengi ambao watafanya kiburi na mioyo yao ikiwe migumu kama vile Babeli ilifanya. Sasa tukirudi kwa Danieli, maandiko yakasema Danieli hiyo 5 mstari wa, tuko mstari wa ngapi? Tuko mstari wa, kwa sababu maandiko yamesema hiyo 25, 25. Naendelea kusema aje? Inasema aje? Danieli 5 25. Maonyo ambayo yanatolewa kwa Babeli.
Inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Maandiko yaliyoandikwa Babeli ni haya kwa Kiganda: mene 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 tekeli na peresi.
Mene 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 Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Naam, mene. Unajua maandiko yanasema Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Hiyo ni Babeli. Kuna watu unajua kuna kipimo kinaendelea mbinguni. Maliza kwanza alafu tuendelee. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani,
nawe umeonekana kuwa umepunguka.
nawe umeonekana kuwa umepungukiwa.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako wa Babeli umegawanyika,
nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Unajua saa hizi kama vile ilivyofanyika kwa ufalme wa Babeli, hata saa hii mambo kama hayo yanaendelea duniani. Unajua kuna mambo ambayo maandiko yanasema hukumu, kuna kitu inaitwa hukumu, a judgment. In the message of the three angels message, ni ujumbe wa kuambia watu God's judgment iko, na ili judgment iweze kuendelea lazima kuwe na usahidi. There are angels who take records of men unseen with the eyes of men, but the record, men's record ya wanadamu inachukuliwa. Kuna wakati mwanadamu anapokuwa anatembea, huenda ikawa there is the unseen hand ambayo inaandika katika maisha yako ya kwamba umepimwa katika mizani, unaonekana kwamba wewe umepungukiwa. Unaweza kuwa unajiona uko hivyo mbele ya macho ya watu, lakini katika kipimo cha Mungu, thou art weighed in the balance and thou art found wanting. Hebu soma Samueli wa kwanza 2 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 3. Ndio mwanadamu anaambiwa ajichunge. Usikuwe mtu ambaye nisikuwe mpumbavu kupita kiasi. Usijiinue, usijione, kwa sababu Mungu ni Mungu wa hekima na maarifa. Kuna kipimo ambacho kinaendelea. Samueli wa kwanza 2:3.
Inasema, msizidi kunena kwa kutakabari,
Naam. Usinene kwa kutakabali, usijione.
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
Usiwe mtu wa kujivuna.
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
Mungu ni Bwana, Mungu ni Bwana wa maarifa.
na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
And deeds are weighed by him in the balance. There is a balance in the sanctuary of heaven. Ambayo haipimi tu ufalme wa Nebukadneza, inapima wanadamu wote. Sasa ni vizuri unapotembea, ni vizuri unapohudumu, Ujue ya kwamba je, wewe ambaye ni Mkristo, are you advancing with the truth kama vile Mungu anavyozifunua kwako? Yes. Ama wewe unasema mimi ni Mkristo, mimi ni wa Legio Maria, mimi ni Mwadventista wa Sabato, mimi ni wa Catholic. Lakini Mungu anatuma wajumbe ambao kwa neno la Mungu yanatilia shaka kile ambacho unaamini kwa mujibu wa neno la Mungu, na kwa kwamba hiyo haitoshi. Pima imani yako na uishi, uenende uishi kwa imani ya neno la Mungu. Sasa kuna wale ambao wanasema sasa mimi siwezi. Hai, mimi hapa ndio nyumbani. Sasa ndio maandiko yanasema unaweza kuwa unaendelea, lakini kipimo cha hekalu, for failing to advance with the truth, the right ambao Mungu anatuma kwako kwa macho ambayo haionekani na wanadamu. Kuna kazi inaendelea ikipima watu ya kwa kweli ambazo Mungu anawaletea. Na sasa hivi leo pia ukweli umeletwa hapa. Wewe ambaye unasema ni mtu wa Mungu, wewe ambaye unampenda Mungu, lakini unaposikia imani, kile ambacho unaamini kwa kinakuwa doubted by the scriptures, wewe utasimama imara na kusema nitasimama kama vile neno litasema, ama wewe utasema wewe ni nani uniambie? Sasa wewe unataka, yani wewe unataka nimalize ministry yangu, unataka kanisa yetu iishe ili tuwe hivyo. Ndivyo hivyo kama vile ufalme wa Babeli ulianguka, hata saa hii there are ministries, there are pastors, there are professed Christians ambao watapimwa katika mizani na kufanyika kuonekana ya kwamba they are found wanting. Yeah, ndiposa Mungu hatimaye akasema kwa sababu wale ambao waliitwa kwa Babeli walikataa kutoka. Ndio hiyo maandiko yamesema waangamizwe wote. There is a destruction that is coming. Kuna waangamizi ambao inakuja kupitia mapigo saba, kupitia mapigo saba ambayo itakuja kuangamiza wale wote ambao kupitia sauti ya Mungu watakataa kuadvance katika ukweli. Sasa Babeli, tunapotoka kwa Babeli, tabia ya Babeli ndio hiyo. Babeli ilikataa kuadvance kwa kweli, ilichukua watu wa Mungu, ilishika watu wa Mungu mateka, na haikutaka waweze kuabudu Mungu kwa njia ya ukweli. So ndivyo hiyo jana tulisoma kitabu cha Danieli hiyo 7 mstari, nafikiri ilikuwa mstari wa, ikasema wanyama wale wakaondolewa, but their life was prolonged. The influence of Babylon until now, its impact iko saa hii. Saa hii vile Babeli, vile mtindo wa Babeli, kukataa ukweli, kupinga ukweli, kuchanganya ibada ya kweli na ibada ya uongo, kuchanganya, kutumikisha vyombo kuto kupambanua vyombo, vitu vitakatifu na vitu vya kutumika kila siku. Pia Babeli ilianguka kwa sababu makuhani wa Babeli hawakufundisha mfalme kutofautisha dhidi ya vitu, there are holy things and common things. Ni Yeremia ama ni Ezekieli 22:26? I'm not sure. Hebu angalia Ezekiel or Jeremiah. Ezekiel 22 verse 26. Nasema makuhani wake hawawafundishi watu wake kutofautisha dhidi ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumika kila siku. They are holy things and they are common things.
Inasema kitabu ni Ezekieli 22:26.
22.
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu,
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
Unasikiza shida ya makuhani, hawaweki tofauti kwa wanadamu dhidi ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote.
na vitu vya kutumiwa kila siku.
Hata saa hii kuna makuhani duniani, kuna manabii duniani ambao hawawafundishi watu kuhusu kuvipambanua vitu vitakatifu na vitu vya kutumika kila siku. Na Babeli ilianguka kwa sababu makuhani hawakufundisha mfalme. Wakati ambapo mfalme amesema na viletwe vyombo vitakatifu vilivyotolewa kwa nyumba, hakuna watu walisimama wakamwambia, wewe mfalme, hivi ni vyombo vitakatifu. Ukitaka laana, ukitaka shida ni kukosa kuweka tofauti hiyo. Hawakusimama hata saa hii.
Wala
Kuna wala
hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
vitu vichafu na vitu vilivyo safi. They are clean and unclean things. Unasikiza? Unajua tukishuka, unajua nafasi wakati mwingine mambo ya kusoma ni mengi. Unajua saa hizi kuna controversy hata ya vitu clean, chakula safi na chakula ambazo ni najisi. Saa hii utapata Mkristo ambaye anaenda kwa butchery ya nguruwe, anasema nikatie kipande cha nguruwe. Yesu ametakasa vitu vyote, nguruwe, na maandiko anasema nguruwe ni chafu. Pia kuna makuhani hata saa hii ambao wahudumu ambao hawapambanui kwa kanisa, kwa watu, hata chakula. Kuna chakula ambacho hatufai kula, kuna vyakula ambavyo ukila unajinajisi, yaani ukila unaharibu hekalu ya Mungu. Na maandiko anasema hekalu ya Mungu ni takatifu. Sasa utasikia sema kwamba vyakula vyote ni vitakatifu vikiopewa na kutakaswa kwa maombi, na atakusomea fungu siko kwa Wathesalonike, ni Wathesalonike ama ni I think it's Thessalonian, First Thessalonians chapter 3. Yeah. Vitu vyote ni takatifu vikipokewa kwa shukrani na kwa kutakaswa. Na kwa sababu Biblia ilikuwa imeonya ya kwamba nguruwe ni mchafu, msiguze mizoga yake, hata msikule. Sasa utasikia hata saa hii kuna Wakristo wa zamani hizi ambao watasema sasa nguruwe usijali, unaweza kuitakasa kwa maombi na ikuwe safi ya kutumika. Hebu endelea kidogo. Kimaliza.
Inaendelea kusema hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Naam.
Nao wamefumba macho yao
Tena inasema anashuka tena, nao wamefumba pia macho yao.
wasiziangalie sabato zangu.
Unaona, unasuka, anasuka kwa kuweka vitu vitakatifu na vitu vya ukiwa hivyo, kwa yule ambaye atakuwa hivyo, anamalizia kwa kusema kwa sababu amekuwa hivyo, atafumba masikio yake asijue kuhusu hebu rudia hapo tena.
Inasema nao wamefumba macho yao
Hao ambao wamekuwa hivyo, hao makuhani wamefumba macho yao.
wasiziangalie sabato zangu,
Unajua Sabato, a Sabbath is one of ya ile ambayo inaitwa holy, a holy day to the Lord. Sabato ni siku ambayo ni takatifu kwa Mungu. Makuhani wa Mungu wa saa hii na manabii wa Mungu wa saa hii lazima waelekeze watu wa Mungu kwa kutofautisha kati ya siku ya Sabato ya ibada ya Mungu. Lazima waongoze watu kutofautisha kuhusu siku ya ibada yake takatifu, siku ya ibada, siku ya Mungu, the day of the Lord.
nami nimetiwa unajisi kati yao.
Kwa kuwa hawafanyi hivyo, wametia unajisi, nimetiwa unajisi kati yao. Sasa Babeli hatimaye mwisho wa Babeli ikawa ni hivyo. Babeli ikawa imeanguka. Sasa katika Ufunuo 13 kuna mnyama ambaye anakona kinywa kama cha simba. Yaani kumbe tabia ya simba iko mpaka saa hii wakati wa mwisho. Vile ambavyo Babeli ilifanya kutengeneza sanamu na kushurutisha watu waweze kuabudu, hatuna nafasi ya kuingia mpaka huko. Hiyo inakuja kufanyika wakati wetu. Saa hii dunia inajiandaa ili kufanya dunia wanadamu wote waweze kushurutishwa kwa kuipigia siku ya kwanza ya juma magoti kwa kuabudu siku hiyo.
Sasa sijui ni wangapi ambao wataweza kuokoka na kutoka kwayo. Kama vile nilikuwa nimesema, kuna wale ambao wanasema kama ni mimi ningekuwa Adamu singekula tunda, ningekuwa wakati wa Nuhu mimi ningeingia kwa safina. Lakini saa hii kuna mwito wetu, sio kusema kwa kinywa, ni kwa kufanya kwa matendo, ni kwa kufanya kwa matendo. One of the holy things, they are clean foods and unclean foods. Tulitamani tuwe na mwalimu wa afya, lakini hakuweza kuwa nasi. Lakini tuliongea na yeye leo, akasema nikipata nafasi, hata kama ni siku moja, hata kama ni siku mbili, nitakuja. Na si kusema ya kwamba sisi wenyewe tunaweza kuhubiri hiyo afya, lakini ni wakati hapa hata zile subject ambazo tulikuwa tumeselect kuleta, wakati wetu hautoshi kuingia kwa haya. So tunapoangalia kuhusu haya, nataka nimalizie hapo kwa saa hii, kwa sababu najua muda wetu umeisha tayari, si ndio? Watumishi wenzangu, najua muda wetu umeisha na tunaenda mbali, na pia ni vizuri mambo yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Tunapoangalia tabia za wafalme, Mungu ndiye amefunua hivyo kwa ajili ya kutupea tahadhari. Tunapoangalia na sisi tusije tukarudia makosa ya hao, ili tuweze kutahadhari. That the purpose of the prophecy is that we may take heed. Ni vizuri uweze kutahadhari. Kama kuna kile ambacho wewe umesikia ambacho hiyo ndio mwenendo wa maisha yako na unampenda Mungu, upige hatua, uje kwa ukweli, uingie kwa ukweli. Hatujakwambia utufuate sisi, ufuate ukweli. Kuna kitu ambacho Paulo anasema, anawaambia Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza, anawaambia Wakorintho, nifuateni mimi kama nimemfuata Kristo. Na hiyo ndivyo ilivyo. Ukiona hii ndio ukweli, unafuata ukweli, haufuati mtu. Ukiona hii ndio ukweli, kama wewe ni mtu wa Mungu, unafuata ukweli. Tunashikana mikono, tunaenda pamoja kwa kuleta ukweli ambao saa hii dunia iko katika giza. Ukisikia kuna kitu ambacho imekuguza, iko hapo. Kitu hii mumeguza, imeniguza mimi, kwa sababu hivyo ndivyo ninaishi. Usisimame kutetea kitu ambacho sio ukweli. Hiyo ndio itakuwa mwanzo wa kuanguka na kukataliwa and mwisho wa hukumu yako. Acha tuombe. Baba wetu utupendaye, tunashukuru kwa nafasi ya pekee ambayo umetupa jioni ya leo na siku ya leo kuleta neno lako. Tunayanena kama vile umetutuma, kama vile umeyaweka ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kunena zaidi ya hivyo ama kinyume cha hivyo. Huenda ikawa hata kuna mengine ambayo hatuyasemi, hayakuji kwa mawazo yetu na ungependa tuyaseme, aulete hayo maneno tuyaseme, bali ambayo tunayasema ni yale ambayo umetufundisha kwa neno lako na kuipiga muhuri ya kwamba huo ndio ukweli ambao dunia inahitaji. Walio ambao wameandaliwa kusikiza neno lako, ambao labda wanasikia ukweli ule unaguza mioyo yao, unawajeruhi, wasaidie kujua kwamba ni kwa sababu unawapenda na unataka wakutumikie katika ukweli, ili waweze kupiga hatua saa hizi kungali mchana, kabla giza haijakuja, na ya kwamba hawataweza kutembea. Kuwa nasi jioni ya leo tunapoachana, uwe nasi, utulinde usiku. Siku ya kesho ikikupendeza, utupe nafasi pia, tutashukuru. Utubarikie kazi ya mikono kesho, utuimarishe katika afya na utusaidie kutulia na kuthibitika katika neno lako la ukweli. Ujibu maswali ya watu wako ambao wanaweza kuwa wanauliza, ili waweze kuridhika na kuthibitika kwa neno lako. Jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba kwa imani. Amina. Haya, kwa hivyo tunapomaliza, kama uko na swali unaweza leta hiyo swali na tutaendelea.